Mlete, mlete dada. Leo tunambonda leo. Tunampiga.
Hivyo kwani usikie wewe? Unamsumbua sana wewe. Unajifanya na hivi shingo, una lolote malaya tu. Wewe unafanya wewe. Kwa nini tunakuchoka humu ndani unanisumbua?
Haya maisha, naishi naisha naisha, lolili maisha.
Wewe, naomba unisikilize. Habari za kujipitisha pitisha mbele ya mume wangu unajitingisha, sitaki hizo habari zako. Si unanielewa? Maana nakuonaona tu unapita mbele ya mume wangu, bado umevaa kidelo unajitingisha tingisha kitu gani?
Lakini dada Sulina agiza vinywaji.
Nimekuagiza vinywaji ndio, lakini ndio upite umeshikilia kidela mara sijui hivi unapita unampiga mume wangu. Kwani mimi sikuoni unavyopita? Eh?
Kwa nini unanichukia hivi?
Nakuchukia kwa sababu toka unakuja humu ndani amani sina. Si unaelewa? Mara mume wangu akitoka na kuangalia wewe, wewe ukipita umeshikilia kidela. Sijui unanielewa? Sikiliza nikwambie. Naomba tena unisikilize kwa makini. Sitaki kuona mume wangu akiwa sebuleni unajipitisha pitisha. Yaani toka umekuja amani sina. Unajua nakuchukia wewe binti? Nakuchukia kama nini? Yaani amani sina humu ndani, mume wangu hanisikilizi, hatufanyi kitu chochote, wewe tu. Jicho lote lipo kwako. Kwa nini? Umekuja kuniharibia humu ndani, si ndio? Nisikilize kwa makini. Na narudia tena, sitaki kuona tena hiyo tabia. Unanielewa? Si unanielewa wewe?
Sawa.
Nisije nikaona tena hiyo tabia. Mume wangu akiwa sebuleni, tulia chumbani mpaka nikuite ndio uje. Unanisikia vizuri? Unanisikia?
Sawa dada.
Nimemaliza, sitaki tena kelele na wewe na sitaki kuongea na wewe mambo mengine. Si unanielewa? Shauri yako.
Unajua mke wangu, mara nyingi tunagombana mimi na wewe. Ila wewe unaichukulia vibaya, lakini mimi sio kama tunakuwa tunagombana. Mimi nakuwa nakuelekeza. Nikikuelekeza wewe unanuna, sijui unachukulia kama ugomvi. Hakuna mtu ambaye anapenda ugomvi. Nakuelekeza mke wangu ubadilike. Hivi nadhani majirani wanatuchukuliaje ugomvi wa kila siku? Kuna wadogo zetu, kuna wafanyikazi wanajifunza nini kupitia sisi? Eh? Haya, imepita miezi miwili sasa hivi. Hujawahi kunipa haki yangu ya msingi. Eh? Kila nikikushika utaki, sijui siko sawa, sijui nini. Hivi kama mimi kama mwanaume nashindwa kuvumilia, lazima ujue kwamba mimi nimekuoa, kuna kitu ambacho nataka kutoka kwako. Basi mke wangu leo naomba tu.
Wewe. Hivi mwanaume una shida gani kwani? Yaani miezi miwili unalalamika mwanaume miezi miwili. Miezi miwili ina ukubwa gani?
Hivi mke wangu uko serious kweli? Imagine imepita miezi miwili hatujafanya chochote hapa ushtuki. Hauna wasiwasi, haujali kweli? Mimi na hisia tambua, anakupenda. Please mke wangu.
Wewe. Sikiliza nikwambie. Mimi mwenzako sina mudi. Alafu hizo vitu unavyotaka mimi sitaki na sina hivyo vitu kichwani. Hivi mwanaume ukoje? Yaani muda wote wewe unawaza tu eti sijui tendo tendo tendo. Uko sawa kweli wewe? Sikiliza nikwambie. Hizo habari zako mimi sizitaki. Hayo mambo yako ya ajabu ajabu mimi siyataki. Tena naomba unisikilize kwa makini. Kabla haijafika miezi 6 hapa, usije ukanigusa.
Kwa hiyo unataka kuniambia mimi nitakuwa nafanya mapenzi na wewe baada ya miezi 6, si ndio?
Ndio hivyo.
Yaani haki yangu ya ndoa naipata baada ya miezi 6. Yeah, make sense. Hakuna mwanaume ambaye anaweza kuvumilia hicho kitu hata siku moja, hayupo. Eh? Mimi unanichukuliaje? Eh? Unanichukuliaje? Kwa hiyo nikamwambie nani? Nikamwambie nani nikuachie, nikamwambie nani nielekeze?
Hizo usinichanganye.
Najua si unanitania bwana, msogea basi.
Wewe, kumbe wewe, kumbe ulijui vizuri wewe. Kumbe ulijui vizuri eh. Kwa unaona mimi kukaa hapa kitandani na faidi sana ama nini? Sikiliza nikwambie. Kama umeona hiki kitanda ni mali, lala mwenyewe. Si unanielewa? Lala mwenyewe hapa.
Niseme hivi, labda unahitaji maombi nikupeleke kanisani au nikupeleke msikitini wakakusomea dua. Nashindwa kuelewa una changamoto gani? Yaani kitu kama sio cha kwako, nini shida? Nimekosea kitu gani au mimi kukuweka sawa ndo kosa langu?
Kwa hiyo kama sina mudi sijisikii, unaniforce, ina maana unanilazimisha, si ndio?
Mke wangu, naumia sana kupitia masuala. Wewe ni mke wangu, nimekuoa kabisa kwa ndoa. Huwezi kutoka ukaniambia kwamba tufanye mapenzi baada ya miezi 6. Haipo hiyo.
Kama unaona mimi kulala hapa kitandani ni shida, faidi wewe sasa. Baba, nikwambie. Kitanda chako hiki hapa. Lala mwenyewe. Wewe unaona kilala hapa na faidi? Si unaona na faidi? Hapo unanigusa, unaniumiza babu. Wewe mwanaume vipi? Ndio vita. Sikiza nikwambie. Kitanda hiki hapa ulale wewe sasa ufaidi. Mimi nitaenda kulala sebleni, kwani mara ngapi nalala sebleni? Lakini habari za kunifanyia haya, lala mwenyewe.
Hivi uko serious kweli unachokifanya?
Nimesema hivi niko serious, alafu mazoea yako sitaki, nimesema sitaki.
Na iwacha akili zako hizo. Sio na ukoje wewe mwanamke? Hivi mwanamke yuko serious kweli? Unanipiga kweli, unanipiga? Najua sio akili yake labda. Hivi kuna mtu kakoroga? Au kuna mtu kufanya kitu gani? Mbona sio kawaida mwanamke kwa kitu kama hiki? Sio kawaida mwanamke kufanya kitu kama hiki hata siku moja. Na unanyima haki yangu ya msingi. Uvumilivu itafikia mahali utanishinda. Kuna wanawake wangapi huko mimi nawaache na kusubiria wewe? Miezi miwili sijai kutoka nje ya ndoa. Na kusubiria wewe. Alafu sasa hivi unaniweka tena miezi mingine 6. Mimi ni kwa nani? Mtume au? Hata sidhani kama mtume alikuwa anaweza kufanya hiki kitu. Oi, hebu sogea bwana. Sio kada ukaanza kuumiza laptop yangu. Kwanza sioni sababu ya wewe kukaa hapa. Hebu ondoka sebuleni.
Sasa hapo unataka kuvuruga mada ambayo tulikuwa tunaizungumzia, si ndio? Haya basi nipe hiyo hela iliyokuomba. Na nimekuambia nataka hela kusukia. Hela ya kwenda kununulia tight, kuna tight zimetokea nzuri, tight ngozi. Alafu na hiyo niliyokuambia nataka nikasuka. Niondoke kwangu.
Wewe jana nimekupa 100,000, umeifanyia kazi gani? Wewe kila siku unaniomba hela. Jana umeniambia unataka 100,000 ya kusuka, nimekupa hiyo hela, umeifanyia kazi gani? Umeifanyia kazi gani hiyo hela?
Sikiliza nikwambie, ni kweli umenipa hela jana, lakini nimefanyia vitu vingine, nimefanya matumizi mengine. Si unaelewa? Imeisha, kwa ndio maana nimekuambia naomba nyingine.
Kwa hiyo mimi kuna kazi, nafanya kazi tu ya kutoa hela, nafanya kazi tu ya kutoa hela bila mpangilio. Ondoka hapa, nenda sebuleni. Ondoka bwana, niache nifanye kazi.
Kwa hiyo leo unanipa unipe.
Nakwambia nipishe bwana, unielewe yo. Naomba ondoka.
Nimekuambia nipe.
Toka nishani.
Mimi bwana wewe.
Toka.
Nakwambia hii hela unataka utanipa, nakwambia.
Gani una akili wewe? Unazidiwa akili mpaka anafanya kazi anajua kupanga bajeti. Mtu mzima tu ovyo. Kazi mdomo mdomo tu kama kasuku. Nimekuchoka mimi. Nataka hela kusuka, nataka hela kusuka kila siku. Wewe ni jini au umekuwa chuma ulete wewe?
Dada, naomba pesa kidogo nikanunue dawa, maana kichwa kinaniuma sana.
Jamani, jamani. Nimetoka kuvurugwa kule, huku nako nakuja kuvurugwa. Hivi una shida gani wewe? Hutaki kuniona mimi nimekaa kwa amani, si ndio? Yaani nimetoka kuvurugwa na mambo yangu yameshanivuruga na wewe unataka kunivuruga. Si ndio maana yake? Sikiliza nikwambie. Mimi sina hela kidogo wala shilingi 10 hapa nipo, sina hata 100. Si unanielewa? Kama kichwa kinakuuma nini, mimi nanihusu nini sasa? Sina kuuliza wewe. Kichwa chako kukuuma mimi nanihusu nini? Unakuwa kuniambia eti dada naomba hela kidogo nikanunue dawa. Sina hata shilingi 10, sina hata 100. Na hicho kichwa chako kinachokuuma mimi hakinihusu. Si unanielewa? Mimi mwenyewe nina mambo yangu kibao hapa nishavurugwa. Usitake na wewe kuvuruga. Unanisikia vizuri binti? Hivi wewe mtoto kwani una shida gani na mimi eti? Sikiliza nikwambie kitu.
Usinivuruge. Na hicho kichwa chako kama kinakuuma, utajua wewe na kichwa chako. Mimi sina shilingi 10 ya kukupa. Si unanielewa? Hata mimi hapa nipo sina. Sichanganye.
Lakini dada, nilikuwa naomba tu 1000.
Tulia wewe 1000.
Nini kinaendelea hapa?
Oho.
Kitu gani kinaendelea? Wewe kama mzoza. Hivi mke wangu huwezi kuongea naye kistaarabu huyu?
Alafu na wewe sikiza nikwambie, usiingilie vitu ambavyo havikuhusu. Si unanielewa? Usiingilie vitu ambavyo havikuhusu kabisa. Naongea na huyu. Wewe unaingilia nini?
Okay, Salma, shida ni nini?
Kaka, kichwa kinaniuma sana. Nimeomba dada shilingi 1000 nikanunue dawa.
Yaani unamtukana kwa sababu ya 1000. Eh? Mimi sina kuachia matumizi kila siku, unashindwa kutoa hela ukampa. Akanunue dawa.
Alafu wewe usinitibue tena. Unaniwekea hela matumizi sasa ni hela dawa. Matumizi ni matumizi yangu mimi au ndani. Si unaelewa? Sina hela kumpa dawa huyu mimi.
Basi kama vipi mkate kwenye mshahara wake, kwani shida iko wapi? Si mkate kwenye mshahara mpe hela akatibiwe. 1000 tu. Salma, shika hii hela. Ah, nenda kafanyaje kapime afu nunua dawa. Sawa? Tayobaki ifanyike kitu chochote. Ila nimekupa mimi. Sawa?
Asante kaka.
Nenda kanunue dawa haraka. Sawa? Kwa hiyo hapa.
Hivi wewe mwanaume, si nimetoka mimi kukuomba hela ya kusuka ndani wewe? Umeninyima, unampa msichana 10,000. Hivi wewe mwanaume ndio umefikia hatua ya kudharau kiasi hicho?
Kwanza umenipa masharti. Tunakutana mimi na wewe kwa mwaka. Eh? Miezi 6 ikipita tunakutana wewe kimwili, si ndio? Sasa kuanzia leo sikupi hela yoyote ya matumizi mpaka pale miezi 6 itakapokuwa inafika. Sitatoa hela yoyote. Sasa wewe ni mjinga. Tunaendelea hivyo hivyo unavyotaka.
Wewe mwanaume
Sina muda wa kubishana wewe.
huyu unamfuata huko huko. Yaani usikubali. Wewe ni makata. Wewe kusuka msuka. Hivi hapo mfano. Na naona unaenda tu umenyooka na kuambia si kama nini wewe. Hivi una akili timamu kweli wewe? Nakuuliza swali, una akili timamu? Hivi wewe unawezaje kupewa hela unaondoka tu nywa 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 nywa, unaondoka unaenda? Na kuuliza unakimbia unaenda wapi?
Dada, kichwa kinaniuma sana.
Kwa kuumwa gani? Una homa gani hiyo inakufanya wewe uombe hela mimi ninyimwe? Hivyo mtoto, mbona huna haya wewe? Mume wa mtu anakupa pesa unapokea tu. Usiniletee ujinga kwenye nyumba yangu. Hivyo unapewa hela, mimi nimenyimwa hela na mume wangu. Wewe unapewa kama nani?
Lakini dada, nilikuomba hela ukaniambia hauna.
Nimesema sina hela. Kwa hiyo unanilazimisha nikupe hela, unajua nina hela au sina? Kwa hiyo mimi nilivyomuomba mume wangu, yule ni mume wangu hata kama akinipa shilingi ngapi. Wewe unaingilia mambo yangu kama nani? Eh? Nakuuliza wewe. Kwanza lete hiyo hela. Wewe mpuuzi ni yaani kabisa 10,000 hii hapa. Mume wangu anakupa na wewe nyatu nyatu nyatu. Unaondoka unaenda kununua dawa. Kwanza una matatizo gani wewe mtoto? Toka umekuja kwangu kuumwa umwa kuumwa umwa eh? Mama yako anaumwa, wewe unaumwa. Sasa sikiliza nikwambie. Kama mna mashetani yenu, mna majini yenu huko mliotaka kuniloga nao, sasa yanawarudia. Itakula kwenu. Dada umekuja na makeke, umekuja na mapana, mtoto wa kike. Eh? Hata haya huna, unapewa hela unachukua. Hata kusema kwamba basi sawa, upewe wewe, umpe dada anipe. Sasa sikiliza nikwambie. Hela hii naichukua mimi. Bora nikaoshe hata nywele zangu kuliko kukupa mpuuzi kama wewe mjinga kasoro mkia uliyekuja kunivamia kwenye nyumba yangu bila sababu za maana. Unachukua hela wewe, unajua maana yake hii? Unajua thamani ya hii hela? Sasa sikiliza nikwambie. Hii hela nachukua, ole wako.
Urudi huko dada akanipokonya hela. Nitakufanya kitu ambacho hautakaa usahau katika maisha yako. Si unanielewa? Nakuuliza unanielewa? Tena kama unarudi rudi uende zako ukamwambia vizuri mwenzako na simuogopi. Fanya chochote mimi namba moja. Moko nyoko. Ndugu yangu, nimeamua nikuite tena. Maana majanga yanayonikuta humu ndani ndugu yangu. Hey. Humu ndani mmekuwa heka heka ndugu yangu. Humu ndani hapakaliki. Si unanielewa?
Makubwa.
Binti kawa yeye ndio kabeba hii nyumba hivi. Mwanaume hasikii wala haambiwi. Kila kinachofanyika binti, kila kinachofanyika binti. Nazalaulika, nazalilika ndugu yako. Hey.
Ndugu wangu ndo mambo amefikia huko.
Hey. Hilo dogo sikiliza, kuna siku nimejitoa mwanamke nikajikakamua dada. Nimwandalie bwana hapo tukae tupige story nini, si unanielewa? Ndugu yangu. Nikamwambia yule binti tuandalie waini. Waini akaenda akaiandaa dada. Ndakuleta wingi kingi. Dada waini hapa karibu, nikamnyamazia. Baada ya kunyamaza sasa kapita na kwambia nti mpaka kwa yule mwanaume. Kufika pale na kwambia kamkabidhi waini nti, baba yule acha aanze kumwaga masifa ambao hajawahi kunimwagia hata mimi. Binti wewe mzuri, wewe nakwambia ni mrembo kama sijui nini. Ungekuwa sina mke mimi, ningekuwa sina mke ningekuoa.
Wewe kweli ndugu yangu, shemeji anaongea maneno hayo. Kwa hiyo anamsifia msichana kazi mbele yako wewe yani.
Ndio hivyo. Ndio hivyo shoga yangu napokuambia. Kinachoniuma mimi, amemsifia mbele yangu. Nimeumia sana.
Hizo dharau. Anajikuta nani humu ndani shoga yangu? Alafu unamchekea chekea, unalia lia nini anakupanga huyu? Yuko wapi bwana?
Dada yupo.
Yaani mimi naona wewe unamchekea. Wewe unamchekea.
Mlete, mlete dada. Leo kuna mbonda leo. Na
Dada kwani nimekosea nini? Hivyo kwani usikie wewe? Unamsema wewe. Unajifanya naye bishungi, una lolote malaya tu. Wewe unafanya wewe. Kwa nini tunakuchoka humu ndani unanisumbua?
Kitu gani kinaendelea hapa? Nauliza ni kitu gani kinaendelea hapa? Salma. Uko sawa? Pole sawa. Kwa hiyo wewe umekuja kushirikiana na wewe kuja kumpiga mtoto, si ndio?
Sasa shemeji nipige kwa nini chini
Aha. Kwa hiyo umekuja kusaisha kwenye nyumba yangu, si ndio? Umekuja kuwa mwalimu kwenye nyumba yangu, si ndio? Umekuja kushirikiana na huyu kuanza kumpiga mtoto, si ndio? Wewe kama nani? Kama nani wewe unakuja kumpiga mfanyikazi huku ndani kwangu? Hapa ni kwako. Eh? Alikosea kitu gani huyu mtoto? Na kuuliza amekosea kitu gani wewe ongee? Wewe nauliza amekosea kitu gani?
Msamehe kaka, mwache.
Eh?
Mwache.
Wewe. Sasa amebaki wewe.
Hapana kaka, usipige.
Anayevimbisha mashavu kama kitumbua. Huyu mtoto kakosea nini?
Usipige kaka.
Sawa.
Acha.
Nenda kalale, nenda kapumzike.
Please.
Sawa, nenda kapumzike. Nyanyuka. Nyanyuka. Umeumia? Eh?
Hapana, kidogo tu.
Okay, nenda chumbani kapumzike.
Yesu maisha, naishi naisha naisha, loliliweisha